Unaweza kujiuliza Mama Kidani leo anatokea wapi? Lakini hapa niko katika shamba. Shamba ambalo unalima na unavuna ukiwa kwenye kimvuli kabisa, na ndani kuna AC ama kuna ubaridi wa kutosha. Niko katika jiji la Dar es Salaam, lakini hali ni tulivu kabisa na eneo hili ni safi kuliko maelezo. Unataka kujua ni kwa namna gani shamba hili linaweza likakunufaisha wewe na ni shamba la nini, lakini pia mtu ambaye yuko nyuma ya shamba hili ni mwanamke wa aina gani na mafanikio yake yakoje? Jiunge nami katika Kidani siku ya leo. Jina langu ni Sauda Hussein. Katika kubuni ni aina gani ya ujasiriamali itakutoa kimaisha, wanawake wamekuwa wakibuni au kujitosa katika kila aina ya biashara, wakijaribu ni ipi itamlipa na kuifanya kwa juhudi na kwa mapenzi. Tafiti zinaonyesha kuwa asilimia kubwa ya watu wanaofanya ujasiriamali ni wanawake, na wengi miongoni mwao hufanikiwa. Kila mmoja akiwa na sababu ya kwa nini aliamua kuchagua aina hiyo ya biashara.
Ile hapa ni shamba kama tunavyoona ni shamba. Kawaida wa uyoga mashamba ndio haya. Mtu akikwambia shamba ndio hili.
Nilimtembelea mwanamke mfanyabiashara wa zao linalolimwa na kuvunwa kwa aina yake, lililomletea mafanikio mengi, na hapa anaeleza ni kwa nini na wapi alianzia.
Mimi nilichagua uyoga kwa sababu uyoga niliona ni zao zuri ambalo ni ajira, ni lishe, pia ni rafiki nzuri wa mazingira. Kwa mfano nasema ni lishe kwa sababu gani? Kama yani ni chakula kinachosababisha mtu anapata nutrition nyingi na ni tiba, ni pia ni dawa. Nikaona hili zao linapendwa sana kwanza na watu wa nchi za nje mara ya kwanza. Nikaona ni zao zuri, unaweza kulima sehemu ndogo tu na ukapata hela nyingi sana na bila kuhangaika, sio kama unavyolima mahindi, unavyolima mpunga, hapana. Hii unalima umekaa na unaweka ndani, unalima ndani na unavunia ndani, ndani ya kivuli. Ndio maana nilipenda sana. Na hata kama ukisema ubebe bidhaa hata ya milioni 1, unakuwa tu umebeba huku na huku bila hata kuchukua gari. Ndio maana nilivutiwa na hichi kilimo. Wazo hili nilitoa kwa mwalimu wangu mmoja anaitwa Judith Muro. Yeye ni alisoma kabisa mpaka na PhD ya uyoga, ndio alinielewesha na nikavutiwa sana na hicho kilimo.
Huko nyuma ulikuwa nani kabla ya kuwahi mpaka hapo leo ulipo?
Huko nyuma mi nilikuwa nafanya kazi hotelia, nilikuwa upande wa jikoni, nilisomea mambo ya upishi. Na ndio maana nilipenda sana uyoga kwa sababu kule nilikuwa nafanya hoteli moja ya Wajerumani, walikuwa wanapenda sana uyoga. Nikawa najiuliza kwa nini wanapenda sana uyoga. Ndio sasa kuuliza nikajua, ndio nikamtafuta huyo mama akanifundisha. Nilikuwa nafanya kazi hotelini, hoteli moja inaitwa Sea Breeze. Nilifanya miaka 8. Na nilifanya hivyo nikaona ile kazi inachosha sana kwa sababu mnaweza mkaingia asubuhi mara mkaambiwa mdabo, ukadabo, yani ukachoka kwa sababu ni kazi ya kusimama masaa yote, unatembea, unaenda, unatembea. Kwa hiyo nikasema bora nitafute kitu ambacho kitaweza kikanisaidia nikawa na muda wangu mimi mwenyewe wa kufanya shughuli zangu, kwa sababu nikasema ngoja, nikaambiwa kuna huyu mama, nikaenda kwa huyu mama ambaye ni Judith Muro, akanifundisha, akanieleza na mimi nikaelewa, ndio nikaanza uyoga. Nikaona hiki ni kwanza nilianza mpunga, nikaona mpunga unachosha sana. Ndio nikaamua ngoja sasa niingie kwenye uyoga. Nikapenda sana uyoga kwa sababu unavuna, unalima ndani ya mwezi mmoja, unavuna ndani ya mwezi mmoja. Na unaona unaweza ukavuna miezi mitatu, wewe unavuna tu, unachofanya wewe ni kumwagia maji tu kama unavyomwagia maua. Kwa hiyo ndio kilinivutia sana. Kwa hiyo ni zao lisilochosha.
Unaweza kujiuliza kwa banda hilo tu unaweza kupata kiasi gani? Na uyoga kwa Tanzania unalipa?
Kwa hapa Tanzania kwa mwanzo liliwapa watu shida sana. Kwa mfano mwalimu wangu anavyosema, Mwalimu Judith, anasema mwanzo walipata shida sana kueleza uyoga kwa sababu ukimweleza mtu uyoga anashangaa, anasema hapana. Hata mimi japo walipita sana sasa hivi, na sasa hivi soko limeshakuwa kubwa sana. Kuna mahali kwa mfano nilivyo nikuta pale Mkulima Market, kuna binti kabisa alisema, akasema mimi uyoga sili, ulishaua ndugu zangu, na ana evidence kabisa iliua ndugu zake kabisa, na ni kweli. Nikamwambia huo uyoga uliupata wapi? Walienda kuokota. Nikamwambia uyoga uliookota ni tofauti na unaolimwa. Nikamwambia yani mpaka afundishwe inahitaji kwanza atulie, arelax mpaka aje shambani kwangu, aje aangalie jinsi tunavyofanya, nimuonyeshe mbegu, nimuonyeshe mazingira na akutane na watu wengine ambao wameshakula uyoga. Kwa hiyo ni gumu sana, kuna watu kabisa bado wana ile kwamba uyoga unaua. Hii hapa ni aina ya mbegu, ni aina ya uyoga inaitwa white oyster kwa Kiingereza, lakini kwa Kiswahili tunasema mamama.
Ni mweupe, unatoka mweupe. Kwa hapa Tanzania tunalima aina hii ya white oyster, sajukaju na pink. Lakini ya kwanza kabisa waliofanya utafiti waligundua hii hapa ndio nzuri sana kwa kutokana na mazingira ya nchi yetu na hali ya hewa.
Ya nchi yetu.
Lakini kwa hali ya hewa hapa tu Dar es Salaam, kwa Morogoro kuna sehemu tunalima uyoga fulani unaitwa button, ambao sasa hivi kilo ni shilingi 30,000. Hata Moshi wanalima button kwa sasa hivi. Lakini kwa hapa Dar es Salaam ndo tunajaribu sasa kucontrol hali ya hewa tulime button. Lakini kwa hapa Dar es Salaam sasa hivi tunalima white oyster, tunalima na sajukaju na pink oyster.
Kwa hiyo watu wanavyozungumzia uyoga kwa kitaalam zaidi ni mbegu yote ambayo unaizalisha alafu unapata uyoga ama ni
Sio mbegu yoyote, kuna baadhi ya mbegu kama hii hapa mtama mweupe au ngano ndio unaweza ukapata uyoga.
Pamoja na kuwa anasimamia kazi yake, lakini sapoti kubwa anaipata kutoka kwa mumewe, kitu ambacho pia kimewaletea mafanikio katika maisha yao.
Kwa mfano kama nilivyopata UN kufundisha watu ambao walipita sokoni wakanichukua wakaja pale nyumbani wakanisema niandike proposal. Ile proposal mume wangu alinisaidia sana na tuliandika naye, tukaenda pale UNESCO wakaikubali. Na kutosha, ananipa muda wa kwenda kule, ananipa muda wa kwenda kwenye vile vikao, ananisapoti na mpaka ninaenda huko, yeye anabaki na familia nyumbani. Naweza nikakaa hata wiki huko. Kwa mfano nilikuwa Milima Usambara, ilikuwa kama wiki mbili, alikaa nyumbani na watoto, yeye anafanya kazi chuo kikuu, lakini anakaa na watoto, anapeleka shule, anafanya kazi zote zile ambazo ningetaka nifanye za kuangalia watoto na kufanya kazi zake. Na pia ananisaidia vitu vingi. Kwa mfano UNESCO kwanza hao watu nimefundisha wengi sana. Kilichonifurahisha sana ni wale walionipeleka UN ilinipeleka milima ya Usambara kwenda kufundisha vile vijiji ambavyo viko karibia na misitu, ili wasiende kule misituni kukata kuni kufanya nini, badala yake wafanye vitu kama hivi. Kwa hiyo nilienda Mlima Usambara nikafundisha kule Amani juu, nikafundisha watu wa kule Amani, kuna baridi nzuri sana na wanavuna sana kwa sababu kuna ubaridi. Kwa mfano pale Anglican Church kule Amani nimewafundisha na wanauza uyoga sana. Nikaenda tena vijiji vingine viko huko vinaitwa Shebomeza, nimefundisha nikamaliza Milima Usambara, wakaona jinsi nilivyofanya kazi yangu vizuri, kwa sababu niliwafundisha kulima, nikawafundisha kupaki, nikawafundisha uyoga ukibaki mwingine mbichi. Unakuta watu wengine wanafundisha hawafundishi, je, uyoga ukibaki wafanye nini? Unakuta watu wengine hata wanamwaga au wanapika wanakula. Nikawafundisha kuna kukausha. Wakisha kausha, je, kama hajauzika ule kukausha, kuna kutengeneza unga wake. Nikawafundisha kuna kupika pilau ya uyoga, kupika supu ya uyoga, kupika sambusa. Nikawafundisha jinsi ya kupaki zile sambusa. Kwa mfano akishapika, kwa mfano wale ambao wanafanya kazi, nawafundisha kutengeneza zile sambusa, asidumbukize kwenye maji, aweke kwenye freezer, aondoke nazo siku ya Ijumaa, anawaambia wa mama wenzake kule maofisini, jamani nina sambusa nimepaki 10 10 kwa shilingi 7,000 7,000. Kwa hiyo unakuta mama anapaki nyingi kwenye cool box. Ijumaa mama wengi wanapenda kukaa nyumbani Jumamosi, anampikia mzee. Asubuhi mzee akija, mzee akiwa nyumbani anadumbukiza kwenye mafuta, wanakula. Kwa hiyo nikawafundisha vitu kama hivyo, nakuta sasa ule uyoga unatumika kwa vitu vingi. Kwa hiyo unakuta mtu anaona uyoga ni kitu cha thamani sana, hawezi kutupa wala hawezi kuharibu.
Sasa niambie katika kilimo hiki ili na mimi kesho nitamani kujifunza ama kufanya biashara hii, ni mafanikio yapi ambayo wewe kama mwanamke umeyapata, unajivunia wewe kama mwanamke?
Kwanza mimi namshukuru Mungu sana, nimefanya mambo mengi. Kwanza nimefurahi kwa sababu kwanza nimeokoa watu wengi sana ambao wamefurahia kula uyoga. Najua wengi kama alikuwa hajapata kansa aweze akapata. Na ninafurahi sana watoto ambao wanazaliwa, unakuta nawapelekea mama wajawazito, hata wakizaa watoto wake, sasa huyu anaendelea tofauti na wale wengine. Yaani mtoto anaanza kuchangamka, mtoto anakuwa hana mafua. Unakuta mama mwingine anakuwa sasa watoto hana mafua kila saa, unakuta mtoto hana mafua au haumwi hovyo, alafu watoto wanakuwa nani, mifupa yao inakuwa mizuri. Kwa hiyo mtoto najivunia hilo kuokoa zile nafsi. Hata kuna wengine unakuta tayari alikuwa na kansa. Anapokuwa na kansa, akila hii inapunguza sana ile kasi. Hata kama alikuwa na kidonda na nini, maumivu yanapungua sana akila uyoga. Kwa hiyo mimi najivunia hilo kuokoa zile roho za watu, najivunia hilo. Pia najivunia Katika kulima uyoga nimefundisha watu, vijana wengi walikuwa hawana ajira. Sasa hivi wamekuwa na ajira. Kwa mfano vijana wangu hapa wana ajira. Najua hata Mungu akiwasaidia wakioa wake zao wataweza kajenga nyumba zao, kama wataendelea na hii watafanya vitu vyao vya maana. Hawezi kurudi tena nyuma, atakuwa amesonga mbele.
Kama ilivyo kila kilimo kina hatua yake. Hapa nilifanikiwa kutembezwa katika hatua moja mpaka nyingine na kujifunza kuhusu uyoga.
Unaona yamebadilika hadi rangi. Prosesi ya kwanza ndio hii hapa, kuozesha maranda. Haya maranda tunaenda kwenye mashine, tunaona yamebadilika hadi rangi. Unaozesha siku 21 kwa kutumia mbolea ya kuku. Prosesi ya pili unachukua yale maganda ya alizeti. Haya yakishatoka kule tayari hayana sababu ya kuozesha. Ukishaozesha yale basi. Siku leo unasema ninataka kulima uyoga. Leo nimesema okay, siku 21 zangu zile zimeshaisha. Leo nataka nilime, nifunge uyoga wangu. Kisha changanya vile vimeng'enyo, unaloanisha nani yako ni mkono wako, kipimo chako ni mkono. Unachanganya mpaka mchanganyiko ule unafanana. Ukishachanganya ndio unaanza kufunga kama hivi, na ni kama hivi vijana walivyofunga. Simamisheni kama hivi walivyofunga hivi. Unaona? Hili ndio linaitwa shamba la uyoga.
Uyoga.
Kama hivi vijana walivyofunga. Tunaweka maji, tunaanza kuweka maji ndoo zetu. Hizi ndoo mbili hizi la lita 20. Alafu unadumbukiza stendi kwa sababu haya mashamba yetu hatutaki yaguse maji. Tunataka ya steam. Tukimaliza tunaweka viroba vyetu kwa kuzungusha pipa letu ili tutakapoweka hizi zisije zikaungua. Tunapanga vizuri. Tukishapanga mpaka yakijaa mpaka juu, tunapandisha. Ni lazima tuweke lingine, pipa lingine la pili. Tukishaweka pipa letu la pili, tunaanza sasa kumpa mashamba mengine. Tukimaliza tunaweka viroba kwa kufunga, kwa sababu hapa tuna steam. Tunafunga na kamba ili mvuke ubaki chini, usiende pembeni. Tunafunika kama mfuniko hivyo, tunaweka jiwe kwa sababu mvuke utakaotoka hapo, huu mfuniko unaweza ukarusha mpaka kule nje kwa sababu ni mvuke mkubwa. Tukimaliza tunakandika huku, tunakandika kabisa na matope kabisa, ili tunahakikisha hakuna moshi unayotoka, mvuke una ndani kwa ndani. Kila wakati unachochea mpaka masaa 6. Masaa 6 yakishaisha tunaacha hivyo hivyo. Kama ni leo masaa 6 yameisha, tuseme saa 12 tunaacha, tunaondoka zetu mpaka kesho, tunaacha vinapoa vyenyewe, hakuna kuvilazimisha. Siku ya pili ndio tunakuja tunatoa. Siku ya pili ndio tunakuja tunatoa, tunanawa vizuri na deto na spiriti, na kule ndani tunaweka, tunapuliza deto, maji ya deto, kunakuwa hamna wadudu wa aina yoyote. Tunaanza kubeba mashamba, tunapeleka ndani, tunaanza kuweka mbegu. Sasa inategemea humu ndani tunaenda kufanya nini. Kama tunaenda kuweka mbegu, tunanawa mpaka huku. Kawaida ya banda la uyoga ni kama tulivyosema, lazima tunamwaga ni vumbi la mkaa kama hivi, na huku kuna ubaridi. Ni kama hiki kitambaa cha Cha gunia unavyokiona hivi, asubuhi tunaloanisha na usiku, na ni lazima liwe hivi. Hapa ni nani 40 mita 45 45 kupishana nani hadi sehemu hadi sehemu. Tunakuwa tunapanga uyoga wetu hivi kama ulivyoona. Na ndiyo maana nilisema zile mbegu tunaweka mwanzo na mwisho. Kawaida uyoga lazima mbegu zikutane ndio wazae. Lazima hizi mbegu zije mpaka hapa na hizi zije mpaka hapa, wanakutana hapo katikati, ndio unatoa lile nani lile gazeti uliloliona, wanazalia hapo kwenye vile vitundu. Kila mahali penye kitundu linazaa, lakini kawaida ni hapa. Hapa ni kwa vile ulikuwa umeshafika karibia mwisho, una miezi zaidi ya 4. Kwa hiyo tukatoboa na huku ili uzidi kuzaa. Na huu uyoga ni aina ya sajukaju. Huu sio white oyster. White oyster ni huu. Hii sajukaju hii saa nyingine wanasema uyoga wa masikio kwa Kiswahili. Na hii white oyster ni uyoga mweupe. Kwa hiyo kuna aina mbili za uyoga ambazo tunalima humu ndani. Mbegu kawaida unafunga kama lile tulilo linani tumefunga, unaweka hapa, unarudisha tena unafunga, unaweka hapa, unarudisha tena unafunga, unafunga, unaacha. Yaani jinsi unavyovuna ndio inakuwa jepesi. Tunaona kama hapa, kwa hiyo hapa inazidi kuzaa. Huyu bado atazaa. Huyu anazaa. Kawaida ya uyoga hauvuni kama unavyovuna mchicha au matembele. Unavuna, una staili ya kuvuna kwa sababu kesho unataka uote tena pale pale. Kwa hiyo unavuna kwa kunyonga kama unavyo, kama jino, kama unavyong'oa jino, unang'oka na udongo wake ili kesho uweze kuota mwingine, kwa sababu utakapovuna vibaya kesho hautaota mwingine. Unaona? Kawaida wa uyoga mashamba ndio haya. Mtu akikwambia shamba ndio hili. Na katika ukulima wa uyoga kuna wengine wanapenda kununua mashamba kama haya. Anakwambia mimi nataka mashamba, sitaki kujifunza wala nini. Mimi najenga banda langu, nataka kuja kuchukua kwako mashamba. Kwa hiyo shamba kama hili tumeshaweka mbegu mpaka limeshakutana hivi, alijavunwa, unamuuzia shilingi 5,000. Kwa hiyo shamba moja, mashamba 100 unamuuzia kwa shilingi 500,000. Haya mashamba yako mashamba 1,000. Kwa siku unaweza kuvuna kilo 15 mpaka kilo 20. Kilo moja ni shilingi 12,000. Kwa hiyo hapo mtu unaweza kujua kwa siku unapata shilingi ngapi. 12 mara 15, 12,000 mara 15, ukipiga mahesabu unajua kwa siku mtu utaweza kupata shilingi ngapi.
Leo kwenye Kidani sina la ziada, na tumaini wewe umejifunza mengi sana, na huenda pia kama ulikuwa na mchakato wa kufanya ujasiriamali mwingine, huenda kuna wazo limebadilika ghafla kwamba sasa inabidi nianze kulima na kuuza uyoga baada ya kuona kwamba shamba lake liko kwenye kimvuli. Mafanikio aliyopata mama huyu pia, yani haina stress sana kama ujasiriamali mwingine wowote wa kulima mpunga, sijui wa kulima maharage na vitu kama hivyo. Sina la ziada, nitaendelea kuletea mambo mazuri kama haya. Endelea kuangalia Kidani na kufuatilia Kidani kila inapofika siku yenyewe. Jina langu ni Sauda Hussein, asante na kwa heri.